Kama ambavyo mnafahamu, tumekuwa na mkutano wa jukwaa la mashirikiano baina ya China na Tanzania ambalo kwa mara hii limefanyika kwa ngazi tatu. Tulianza na ngazi ya senior officials, maofisa wakuu, tukaja ngazi ya mawaziri na hatimaye tukamalizia kwenye ngazi ya kilele, kwa maana ya wakuu wa nchi na serikali upande wa Afrika na China. Jukwaa hili linatokana na mashirikiano makubwa ya China na Afrika, mashirikiano ya kihistoria ambayo yameanza tokea miaka ya mwishoni mwaka 50 na miaka ya 60, tokea kipindi cha kutafuta uhuru upande wa Afrika na baada ya mapinduzi ya hapa China. Kwa upande wa Tanzania, uhusiano wetu na China ulianza mwaka 64, siku ile ile ambayo tulianzisha taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio siku ambayo tulifungua uhusiano wa kibalozi na China. Kwa hivyo mwaka huu tumesherehekea mwezi wa April mwaka huu 2024 tumesherehekea miaka 60 ya muungano wetu wa taifa letu la Tanzania, lakini pia siku hiyo tulisherehekea miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia na China. Uhusiano huu miaka 60 hii imekuwa ni mashirikiano makubwa, mashirikiano kwa upande wa kijamii, mashirikiano kwa upande wa kisiasa, hasa vyama hivi ambavyo vilikuwa ni vyama vya ukombozi, chama cha ukombozi kwa upande wa taifa la China na vyama vya ukombozi kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshirikiana sana kiuchumi katika kipindi chote hiki, kwa maana ya kwamba Tanzania imekuwa mshiriki mkubwa wa biashara na China. China imekuwa ndio mshiriki mkubwa zaidi kwa biashara kwa Tanzania, ndio the leading trading partner. Lakini vile vile mwaka jana, mwaka 2023, tumefanya biashara baina ya China na Tanzania ya takriban dola bilioni 9, maana yake ni bilioni 8.7. Na China kwa miaka ya karibuni imejitokeza kuwa ndio chanzo kikuu cha mitaji ya uwekezaji binafsi kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mshirika mkubwa wa kiuchumi. Tunashirikiana vile vile kwenye kubadilishana watu, hasa sekta ya elimu. Kuna Watanzania wengi ambao wanapata elimu ya juu hapa China, kuanzia ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na shahada za uzamivu. Kwa hiyo China sasa hivi imekuwa ndio kimbilio kwa Watanzania kwenye kupata elimu ya juu. Tunabadilishana watu kwenye upande wa utalii, ingawa bado kuna fursa ya kujiongeza sana, bado idadi ya watalii ambao wanakuja Tanzania kutokea China sio kubwa. Lakini tunabadilishana vile vile uongozi wa juu kutokana na urafiki.